Wetu.
Tajiri maarufu barani Afrika Alhaji Aliko Dangote alizuru ikulu ya Dar es Salaam na kufanya mazungumzo na rais wa nchi hiyo Samia Suluhu Hassan, ambapo mazungumzo ya wawili hao yamelenga uwekezaji, huku bilionea huyo raia wa Nigeria akisema mazingira ya uwekezaji yamebadilika nchini humo. Lakini mbona bilionea huyo anakwenda kinyume na kauli yake ya mwaka 2017 alipokosoa vikali sera za uwekezaji nchini humo? Rajab Hassan anaarifu zaidi.
Alhaji Aliko Dangote, bilionea wa Nigeria aliyewekeza dola za Kimarekani milioni 770 katika kiwanda cha saruji nchini hapa, anawasili Ikulu ya Dar es Salaam akikaribishwa na mwenyeji wake Rais Samia Suluhu Hassan. Japokuwa mazungumzo yote ya wawili hao yamekuwa ya binafsi, lakini baadaye Dangote amedokeza kuwa anasifu mwamko mpya wa Rais Samia katika uwekezaji na kuahidi kumuunga mkono, huku akiahidi kuwekeza zaidi nchini hapa.
But I also congratulate her with these swift changes that she's doing here in Tanzania, and also to reassure her that we will continue to invest in Tanzania to help her create jobs.
Hata hivyo, kabla ya leo mwaka 2017 Dangote alikaririwa na hoja yake iliyokosoa sera za uwekezaji nchini hapa, ambapo alibainisha kuwa sera hizo ziliwaogopesha wawekezaji raia kutoka mataifa ya nje ya Tanzania. Lakini kauli ya hivi sasa ya Alhaji Dangote kuwa Tanzania imebadilika inatoa taswira ya mwanzo mpya, na huenda ujio huu unafuta kauli yake ya mwanzo.
I think the business environment has changed dramatically. I mean, things have opened up, and I can assure you that not only here with the local press, wherever that I go, I will now be the champion of Tanzania and tell people that things have changed. Everybody should come back and invest heavily here in Tanzania.
Wadadisi wa mambo wanathibitisha kuwa kauli ya Dangote wakati ule wa utawala wa Daktari Magufuli ilipaswa kuwa vile, kutokana na mkakati wake wa kunusuru sekta nyeti za uchumi na sera za uwekezaji zilizominya mianya ya utoroshaji wa madini na pia wawekezaji waliobainika kupora rasilimali na ajira. Hata hivyo, katika siku za mwanzo madarakani, Rais Samia aliweka wazi marekebisho katika sera za uwekezaji ili kuwavutia wawekezaji wengi ambao waliinyoshea Tanzania kidole cha ole.
Nchi yetu imekuwa ikilalamikiwa kwa kutokuwa na mazingira mazuri ya biashara na uwekezaji, ikiwemo kutokuwa na sera zinazotabirika, utaratibu wa kodi usio na utulivu, urasimu mwingi katika kutoa huduma kwa wawekezaji na matatizo mengine yanayokwamisha ustawi wa biashara na uwekezaji. Hivyo basi, serikali ya awamu ya sita inakusudia kufanya maboresho makubwa kwenye eneo hilo.
Bilionea Dangote anaahidi uwekezaji zaidi nchini hapa, akifikiria maeneo mengine kama viwanda vya mbolea, huku wajuaji wa masuala ya uchumi na maendeleo akitaja ziara ya bilionea huyu kuwa jibu la hatua iliyotangazwa na Rais Samia ya kuvutia wawekezaji kwa kuiangazia upya mifumo ya ukusanyaji kodi na upatikanaji wa vibali vya uwekezaji. Rajab Hassan, KTN News, Dar es.